Congratulate Coach Juma Mgunda kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda mchache, na ni nzuri sana kumwona Mtanzania anapewa kazi kama hii na anafanya vizuri kwa muda mchache. Sisi wote kama mimi hapa coach na aspire kuwa kama yeye. Sometimes we have to give credit where credit is due, kafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunataka tumpongeze. Baada ya hicho tumejiandaa vizuri kwenye mechi, pamoja na mabadiliko mengi yamefanyika kwa wakati mfupi. Wachezaji wako tayari. Hii derby day sio wachezaji wanaojua ukubwa wa mechi hii, so ni kama mechi nyingine ya ligi, tunahitaji kitu fulani kwa sababu form yetu imekuwa very poor. Ni hicho tu, lakini kama kuna maswali, yeah, up to you guys.
Maswali yapo kali, huwezi kuondoka. Asante, karibu coach.
Okay, mechi zote ngumu, kila mechi ina ugumu wake, especially tumetoka kwenye mabadiliko kama haya, lakini na Yanga nadhani tulipata muda kidogo wa kujiandaa. Sasa hivi kama imeshukika, lakini hiyo sio excuse. Tunajua ukubwa wa mechi, ni mechi nzuri kwa si walimu, kwa sababu hautumii nguvu sana kwa motivate wachezaji. Wachezaji wenyewe wanajua ukubwa wa game hii for bragging rights, na vile vile pamoja na fomu yetu, tukiweza kupata kitu kutoka mechi hii itatusogeza, na vile vile inaweza kachukua pointi kutoka kwa wapinzani wetu, kwa hiyo tukawasogelea, tukawa karibu yao. Kwa hiyo ni mechi muhimu, tuko focus na tunaelewa ni vita na inabidi tupambane.
Asante kwa majibu mazuri. Swali la pili.
Okay, tunaelewa kama on paper namba zinaonyesha kama Simba kafunga zaidi, lakini tunaiamini timu yetu. Tumefanya kila siku tunaifanyia mazoezi na all we can do is keep working mazoezini kujaribu kuwa better. Kwa hiyo whatever happens tutatokea uwanjani, lakini we are ready kupambana, kufight, ikibidi to sacrifice, tuko tayari kusacrifice kwa kila kitu. Hatufocus sana sijui kwa vile Simba hatari sana, tuna focus na sisi wenyewe tunajielewa tunaweza kudominate vipi mechi hii tukafunga njia zao, na hivyo vitu vingine hatuwezi kuzungumza hapa, tutazungumza na timu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni tusubiri tu siku ya mechi tutaona.
Asante, swali la tatu.
Of course kwenye swala la ushambuliaji, nasema kila mara vitu hivi vinachukua muda, sio kama kompyuta unaweza kaiprogram hapo ikafanya hivyo. Kwa hiyo lazima upande mbegu, usubiri zianze kuota, ile idea, ile repetition ya kufinish kila siku, that's the only way to improve. Ni vitu haviko kirahisi rahisi tu, yani tukasema okay, leo huyu kocha wa mastrika automatic itatazama magoli, na magoli sio tu wafunge mastrika, magoli tunaangalia more team goals. Of course striker akifunga anasaidia, lakini tukiweza kufunga more team goals, yoyote akifunga nani, sisi tuna furaha, tunakuwa kitu kimoja. Swala la defenders, of course yes, tumekuwa na injuries nyingi kwenye backline, lakini I believe tuna cover, tuna squad kubwa, tuna wachezaji karibia 28, tuna squad kubwa za kuweza kucope kwenye hiyo situation. Tumewasajili hao kwa sababu tunawaamini, na ni vile vile ni muda wao. Mtu anapo sometimes inakuwa rahisi kwa mwalimu, mtu anapoumia unampa mtu mwingine nafasi kuonyesha yeye ana uwezo gani. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa wachezaji wasiopata nafasi ku take hiyo opportunity wa prove kwamba wao wana deserve kuanza.
Asante. Bonus question kwako.
Na labda opinion ya waandishi wa habari, Simba wana wachezaji hatari, kuna hiyo opinion yako, lakini na sisi vile vile tuna wachezaji hatari. Maybe sometimes hatupati ile publicity ambayo the majority wanataka kusikia, lakini sisi tunajiamini kama Simba wanavyojiamini. So Simba wana wachezaji hatari kama unafikiri hivyo, na sisi vile vile tuna wachezaji hatari tena wengi zaidi, ninavyoona mimi mtazamo wangu.
Asante coach. Nakutakia maandalizi mema ya mwisho.
Asante.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo. Pili, kama timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa 90% mpaka 95. Cha tatu, tunawaheshimu sana Simba, nimeona timu nzuri kama waandishi wa habari wengine nimeona wanavyozidi kusema kwamba nimeona washambuliaji hatari, viungo sio hatari, lakini Sisi kama timu tumejiandaa vyema kwa siku ya kesho kupambania pointi tatu. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa wachezaji, tumewachia walimu wetu wale watu watakaowachagua kesho kwenda kutuwakilisha sisi wachezaji wenzao katika mchezo wa kesho ili kupambania pointi tatu muhimu.
Asante Lusajo. Basi kuna swali kwake.
Tulipoteza mchezo wa kimataifa tukatolewa, tukaja tena tukapoteza mchezo wetu na KMC, na hivi kesho tunaenda kuwakabili Simba. Simba kama Simba ni timu nzuri, nimetangulia kusema. Pili, katika uwanja wetu wa mazoezi na walimu wetu tumeweza kuchukua tahadhari zote za kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo katika siku ya kesho wachezaji kama wachezaji tutapambania timu yetu kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante.
Kwa swali lako, kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa na huwezi kuwa mchezaji mkubwa hujacheza mechi kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji lazima huwe na hali katika kwenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima kila mtu katika timu yetu atakuwa na hali ya kwenda kupambania timu yake kupata pointi tatu dhidi ya Simba katika siku ya kesho.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa Lusajo. Basi tunakushukuru sana Lusajo na tukutakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho. Ndugu zangu, hapo ndio tumefikia mwisho wa mkutano.